Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqil bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita tulielezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Muzammil. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana faida ambazo zinapatikana katika Suratul Jinni. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu sami'na qur'anan ajaba. Sura hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratul jinni, mtu atakayesoma hii suratul jinni, basi a'ta bi'adadi kulli shay kulli jinni wa shaytani thawaban. Mtume anasema mtu mwenye kusoma hii suratul jinni mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa thawabu kutokana na idadi ya majini wote dunia nzima na idadi ya mashaitani wote. Man qaraa suratul jinni a'ta Allahu thawaban bi'adadi kulli jinni wa shaitani. Ukisoma suratul jinni mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa thawabu sawa na majini wote dunia nzima na mashaitani. Idadi ya wale majini hawa duniani na idadi za mashaitani hawa duniani, idadi yao basi ndizo thawabu atakazokulipa Allah subhanahu wa ta'ala ukiisoma suratul jinni. Waislamu, majini ni wengi duniani kuliko hata wanadamu. Sasa unaonaje thawabu hizi Allah akikulipa utakaposoma hii suratul jinni? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie thawabu hizi tuzipate. Lakini pia Mtume akasema, waman qara'aha khaufan min sultani, na mtu atakayesoma sura hii hali ya kuwa anamuogopa kiongozi kwa kushtakiwa kesi, basi amina, mtu huyu atapata amani, hato hofu pamoja na kiongozi. Hutomuogopa kiongozi yoyote utakapokuwa unapenda kuisoma hii suratul Jinni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya tunayoyasomesha tuyafanyie kazi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukutanishe tena katika darasa zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.